God have mercy upon us.
Hey, halo.
Halo, za kwako?
Za kwangu nini? Hapo zishakuwa shida. Yaani simu yako hii ni ya shida najua.
Ya shida kitu gani hivyo? Huo una tabia ya kumsikiza mtu anataka kukuambia nini bana?
Sasa hapo nasikiza kitu gani? Haya, mtoto amefanyaje?
I don't want peace. I want problems always.
Mtoto wako anaumwa huku tena ana hali mbaya sana.
Unamdekeza. Mode ni strong. Wewe unakadekeza. Haumtoi chochote.
Ina maana kweli mimi nikae naweza kutungia huku kuhusiana na mtoto? Mtoto anaumwa, ana hali mbaya usiku mzima sijalala. Eh? Alafu nakwambia mtoto anaumwa, unaanza kuniambia sijui ni nini? Unajitambua kweli wewe baba wewe?
Mnyweshe uji, mlale, mtulie, sawa? Sina muda wa kukaa tupoteze, tufanyeje, sawa?
Mumu man.
Angalia WhatsApp yako na kutumia picha sasa hivi uone mtoto alivyokuwa na hali mbaya.
Haya, tuma.
Fungua WhatsApp haraka.
Wewe.
Kula chuma hicho.
Kumbe mtoto uko serious hivi?
Mtoto serious ndio ngoja kuniambia panado kama uko busy sana kazi zako.
Huyu tumuwahi, huyu tumuwahi, lazima huyu, hii ni mbaya. Hii sijui ni polio, sijui ni TB, yani kamenyong'onyea yani. Sikiliza wewe.
Nitampa panado kwa heri.
Panado we, huyo sio panado huyo, huyo nakuja. Huyo sio panado, my son, mrithi wangu, kipenzi changu, nampenda, nitamtunza, nitamjali.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Umesikia? Uko nyumbani?
Niko nyumbani hivi.
Haya, nakuja kumuona kipenzi changu, roho yangu bwana.
God have mercy upon us.
Usiniulie mtoto bwana. Mtoto anauma, hiyo damu yangu.
Karibu baba mtoto wangu jamani.
Nimeona katoto kapo wewe kamechemka, twende nikakaone nikasalimie.
You are a failure.
Ndio
You are a failure. You can never make it.
Basi sawa. Twende baby.
Mi lengo langu ni mtoto. Haya mengine ni nyongeza, yani ni kama kachumbari kwenye pilau. Bwana. Kamwone chali. Kamwone chali. Chali wa haya. Ada ya watoto, nitoe huduma kama mpumbavu. Acha nihudumie kama mpumbavu. Acha nihudumie kama mpumbavu. Acha nihudumie kama mpumbavu.
Jesus! Jesus! Jesus!
Shida ni nini jamani hao watu?
Sikiza nikwambie baba Mode. Umenisikia? Mimi sio mjinga. Mimi ni mwanamke na nusu na nimefanya huu mtego kwa ajili yako tu wewe. Yaani wewe unanitesa mimi kwa sababu gani? Yaani kila kitu kinachohusiana na mtoto hutaki kutoa matumizi. Unamaanisha nini? Sasa leo nimekuja nao watu, leo utadili nao. Umenielewa? Huyu hapo unayemuona mbele yako ni afisa ustawi wa jamii na yule ni mwalimu wa Mode. Huyu ni mama mwenye nyumba. Sasa mume wangu nataka leo udili nao. Jamani, huyu hapa dili naye mwenyewe.
Kanasoma kamode.
Mtoto anasoma, babu upo kilabuni unaisoma namba, hata kulipa ada umeshindwa.
Yaani mpaka leo inaniuma, ninachotaka kujua katoto kangu kanasoma.
God have mercy upon us.
Alafu wewe baba na mimi hapa una mwaka mzima haujalipa kodi ya nyumba.
Hii ni maajabu.
Hivi ni nani ataweza kukulea kiasi hicho?
Mtu mzima ovyo wewe usijua vibaya.
Wewe, nipe karatasi yangu, mambo ya kunoti, mambo muhimu, hela za watu hizi.
Wewe koma wewe. Unanisikia?
Noti hizo.
Uandike nini? Matumizi ya mtoto utoi, ulimlaghai kakubebea mimba ukamwambia utamtunza, mwisho wa siku umemtelekeza. Afande, fanya kazi yako. Sasa tuna kazi ya kufanya.
Inuka. Sikiza.
Sihitaji maongezi na wewe.
Naomba nione damu yangu.
Acha kusumbua serikali.
Tii sheria bila shuruti.
Damu inaniuma.
Wewe koma wewe, unakuwa unajua damu yako inakutesa.
Naomba nimuone hata mara moja jamani.
Twende.
Wewe.
Na hizo pesa zangu naenda kutolea huko huko.
Pita. Pita.
Nakwambiaje utalipa.